Naona hapa kwenye map hiyo, hii map ambayo inazungumzia ya Belgia Congo. Wanaandika Rwanda Urundi. Kwa hiyo Rwanda Urundi ilikuwa ni nchi moja.
Ndio, kwa sababu unakumbuka Rwanda Urundi wote walikuwa chini ya himaya ya Wajerumani. Wajerumani ndio walikuwa wanatawala Rwanda, Burundi hata na Tanzania. Wakati Wajerumani walishindwa vita kwenye vita vya pili vya dunia, ndiyo mahali ambako kila mahali ambako kulikuwa kunatawaliwa na Mjerumani, zile power ambazo ziliweza kushinda Mjerumani waligawanya. Ndio pale sasa kunatufikisha kwenye historia ya namna gani tulikuja kuja na kitu kinaitwa Kongo Rwanda Urundi. Kongo Rwanda Urundi kwa sababu Roi Baudouin au mtawala ambaye alikuwa anatawala Kongo ndio ambaye alipewa kujere Rwanda na Burundi.
Yes.
Sawa? Kwa hiyo administration ilikuwa Kinshasa ambayo ilikuwa inaitwa zamani Leopoldville, unaona, akiongoza maeneo yote ya Rwanda na Urundi.
Yes. Yes. Aha.
Hiyo ndio hiyo historia ambayo iko chini au nyuma ya hiyo mapu ambayo umetokeza hapo.
Okay, kwa hiyo Rwanda na Burundi ilikuwa ni kitu kimoja. Nchi moja.
Chini ya uongozi wa Mjerumani.
Yes. Na turudi sasa kwenye hizo sababu ambazo umezungumzia. Zile ndio zilikuwa sababu mbili, kwamba wao wakaja na dili zao za kutaka kuchukua udongo. Lakini pia wabeberu tuseme au watu wenye nguvu zao wa Ulaya, kama vile jinsi inavyokuwa imesemekana ni Ulaya pamoja na Marekani, hizi nchi za Ulaya na Marekani wakaingia na dili za kwa ajili ya kusema kwamba eti nao pia wachukue mali Mkongo. Lakini sasa swali ambayo inafikirisha ni kwamba mbona hii dili walikuwa nayo kwa Mobutu? Kwa nini wasingesubiria hii dili wawe nayo pia kwa Kabila, Laurent Kabila? Kwa sababu walivyokuja kumtoa Mobutu inaonekana kwamba hawa tayari Museveni pamoja na Kagame walikuwa tayari wameshapewa hii deal. So kwa nini nini kilichotokea mpaka kwanza hii deal wakawa wamevunja makubaliano kati ya yeye na wao na Mobutu?
Wazungu, Mobutu alikuwa Mobutu, unajua wakati wa Mobutu ndio kipindi ambacho walifanikiwa kuikagua Kongo na kuelewa nini ambayo Kongo iko nayo.
Okay.
Unaona? Ndio wakati wa zamani walikuwa wamekagua, lakini walikuwa hawajaziridhisha vile kuhusu uhakika kuhusu vitu ambavyo Kongo iko navyo.
Yes.
Sasa wakati Juni wao walimtia Mobutu kwenye uongozi baada ya kumuua nani mzee Emery Patrice Lumumba, na hiyo file sasa hivi iko unclassified na FBI ya nani na serikali ya Marekani. Ilikuwa classified document zamani, lakini sasa hivi ilishakuwa unclassified. Maana yake kumaanisha kwamba leo sasa hivi hiyo kitu iko wazi, unaweza ukaenda ukaona jinsi CIA ilihusika kwa kifo cha Lumumba na kumpa Mobutu nani uongozi. Sasa baada ya hapo wakisha kuikagua nani Kongo vizuri, walianza kumwamrisha Mobutu kufanya vile ambavyo wanataka. Ndio pale ambako Mobutu alifanya nini? Alianza kuwaambia no, haiwezekani, bei ambayo mnaitaka kuchukua vitu vyangu hailingani na bei ambayo ndio bei halisi. Unajua ndugu zetu hao mabeberu wanapenda vitu vya bure au wanapenda vitu vya bei chini sana. Kwa hiyo wakati waliona kama Mobutu iko very expensive, ndio ambako waliamua kufanya plan B, na plan B ndio ilikuwa ya kutumikisha hao wazee. Na ushahidi ambao unashindikiza hizi habari ambazo nasema, unaweza ukachunguza Mobutu hiyo miaka 70 na kitu alikuja wazungu walikuwa wanatafuta kuchukua kwanza ile gas ambayo tuko na gazi inakufa bure kwenye laki. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta waichukue.
Naam.
Walikuwa wanataka waichukue, Mobutu akakataa. Wao mabeberu wenyewe wakatumikisha media za Kongo kipindi kile kutaka kuintoxicate watu, yani kuhamasisha raia kwamba wao wanataka kutufanyizia vitu vizuri, lakini Mobutu anakataa. Unaona, kwa hiyo wazungu wakatumikisha propaganda na zile vitu vilimtia Mobutu kwenye shida, ndio yale mavita ya kina Mulele mliweza kusikia, ya mavita ya kina Jean Sikrame, unaona, kwa sababu walikuwa wanachangia changia hivyo vitu kutaka kumuonyesha kama Mobutu ni mbaya. Na Mobutu akaja na hichi kitu akaambia watu wa Kivu kwamba kuna kitu kinaitwa Objectif 80. Mobutu aliambia watu wa Kivu, nitawajengea kila mtu nyumba hivi na hivi, mwache kusikia mambo yao mabeberu, tutauzisha gazi yetu, unaona, kwa bei nzuri, unaona, na itasaidia kukuza uchumi wa nchi yetu.
Naam.
Ndio pale wadui uliingia, Wakaamua wakasema, Mobutu huyu hapana. Ndio walimnaa Mobutu na kuanza kupanga plan B ya kutumikisha hawa jamaa ambao sasa hivi wanatuvamia.
Okay, kwa hiyo waliamua kuwapatia wengine deal huku akiwa walikuwa hawana lengo la kusema kwamba eti watamtoa Mobutu kwenye madaraka. Wao shida yao ilikuwa ni kwamba waendelee kupata pesa zao.
Hapana, hiyo plan ya unajua wakisema wanachoka na wazungu wakikutumia na wakiona kwamba malengo yao wameitimiza, au wao unaanza kuwapinga kutimiza malengo yao mengine, wanajua tayari wewe unajua siri zote. Na kwa kuwa unajua siri zote, ukibaki hai wewe utakuwa silaha ambayo watu wengine wataitumia against wao. Kwa hiyo kile kitu ambacho wanafanya ni kuhakikisha kwamba wana get rid of you.
Yes.
Na ndio kile ambacho kilitokea pale. Unaona, ndio kile ambacho kilitokea pale. Tumeviona mara nyingi sana.
Kwa hiyo Laurent Kabila au tuseme Kabila mzee aliona hiyo ni opportunity, lakini at the same time alijua kweli kwamba maana huyu ambaye ametangulia anaenda kufa huyu. Kwa sababu naye pia alikuwa anatafuta hiyo chance ya kutaka kumtoa Mobutu kwenye madaraka kutokana na utawala wake mbovu ambao alikuwa ameona kwamba unawaumiza Wakongomani, si ndio hivyo?
Ni hivi, hii vita ina mambo mingi sana ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa siku moja, hata mwezi mzima, kwa sababu hapo hapo kwenye hiyo mikataba sasa ambayo wakati walimleta mzee Kabila, jua kumleta tu akamwambia ingia, hapana, walimleta na ikabidi wasaini makubaliano.
Yes.
Na hayo makubaliano ambayo walimwambia mzee asaini, ni kusema mzee akamwambia, okay, mnaleta kwenye deal, mnajua mimi napigana na huyu Mobutu toka zamani, sawa, na mimi ni opportunity, yaani wamletea opportunity na yeye kona na atumie hiyo opportunity na kutimiza malengo yake.
Yes.
Mzungu alileta deal kwa Kagame na Museveni, wakasema tutatimiza yetu, na yeye akamletea Kabila, Kabila akasema na mimi hapa napata. Ndio jinsi vilitembea hivyo. Sasa yakabidi
Yaani kila mtu akaona mafanikio kwenye hiyo deal, licha ya kuwa ni deal ambayo ina giza nyingi ndani yake.
hiyo deal ndio kweli kabisa, na huyu hajui nini, huyu alisaini na huyu alitangulia, kwa sababu Kabila hajasaini mkataba wote na wazungu,
Okay.
hajasaini mkataba wote na wazungu, lakini wazungu walisaini mkataba na Rwanda na Uganda na Burundi kipindi kile ambacho ilikuwa chini ya uongozi wa Buyoya. Unaona, ndio maana hata ndugu zetu wakinua mpaka leo unasikia wanawaka na chuki na Warundi, lakini hawajui kwamba hapana, uongozi ulishashanzee. Ule ulikuwa ni uongozi wa Buyoya, sio uongozi uliopo sasa hivi. Unaona, wote walikuwa kwenye deal moja, na ndio ilisababisha kifo cha Ndadaye. Unaona, ndio ilisababisha kifo cha Cyprien Ntaryamira, unaona, ambaye aliuliwa pamoja na Habyarimana kwenye ndege moja.
Yes.
Unaona, so kwa hiyo mkataba wa Kabila na hawa jamaa ilikuwa nini? Walimletea jina, wakamwambia tuna uwezo, tuna kila kitu, tunataka tushindikize. Akamwambia it's okay, I don't mind, na mimi kile ambacho nataka ni hiki. Huyu jamaa namgombanisha kwa miaka mingi. Kama nyinyi mnapenda, plani yao ilikuwa sisi tunakamata hizi province mbili tunaziongeza kwa nchi yetu, na wazungu sasa tutakuwa tunaziongeza kwa nchi yetu, tutapatia wazungu mali yao yote.
Yes.
Lakini na wao wanataka nini? Akasema mimi nataka mimi nishindikize niende mpaka Kinshasa nikamate Kinshasa. Unaona, tukifika huko tutajua jinsi ya kuiongoza. Okay, sawa. Mikataba ilikuwa namna gani?
Aha.
Wao wataexploit mali ya Kongo kwa miaka 50.
Miaka 50.
Unaona, miaka 50 wakipora tu kile kitu ambacho wanataka, kwa sababu hiyo ndio original deal ambayo wazungu walikuwa nayo pamoja na hao jamaa wawili. Unaona, na ndio leo inaendelea, ndio maana sasa hivi ni miaka 30 hii vita inaendelea, lakini haimaliziki. Unaona, kwa sababu wewe ukiniambia kama unapanga deal ya ujenzi wa kitu kitachukua miaka 50, that means umejitayarisha vya kutosha.
Yes. Yes.
Ndio maana hii vita mnaona bado inaendelea, kwa sababu jamaa walikuwa wamejitayarisha vya kutosha.
50 years ndo tunataka. Na saini wakawa wamesainiana.
Yeah.
Kabila mzee alijua zile deal kwamba bana kuna masaini ambayo pia washikaji wamesha sainiana na wazungu.
No, hajua asijua, lakini yeye na yeye walimletea wakaambia, bane, sisi huwezi kutugombanisha kwa hii miaka 50. Unaona, huwezi kutugombanisha, unatushindikiza sisi kutimiza maslahi yetu kwenye hizi eneo kwa miaka 50.
Lakini ndo pia pale wakamsainisha kwamba atoe sehemu ya udongo wa Kongo kwa ajili ya kuwapatia Rwanda pamoja na Uganda.
Si ndio hiyo? Ndio hiyo. Na ndio maana sasa ningelitaka nitoe alert kwa ndugu zetu Warundi.
Okay.
Haiwezekani jimbo la Kivu Kusini liwe chini ya uongozi wa Rwanda, na huu uongozi uliopo Burundi sasa hivi uendelee kuwepo. Ndio maana hii vita kabla haijafika Kinshasa, Burundi wanapaswa kufungua macho, na nimefurahi kuona jinsi rais wa Burundi sasa hivi amefungua macho na ameambia Warundi
Ya hotuba yake nimeshaitafsiri, nilikuwa nataka niipandishe tu muda si mrefu hapa.
ndio. Kwa hiyo umeona jinsi tayari ameelewa siasa vizuri sana jinsi ilivyo. Huo ndio ukweli na uhalisi wa mambo ya hii vita.
Na alisema waziwazi kwamba bana, tukiacha Rwanda ichukue maeneo, maana yake automatically Burundi hapa tutakuwa kwenye shida, Tanzania watakuwa kwenye shida, Kenya wapo kwenye shida. Na akawa ameenda mbali akasema kwamba eti bana, can you imagine hadi South Africa wenyewe wanajiona wapo kwenye shida kwa sababu ya haya maeneo tu ya hapa kukosa amani. Sasa angalia umbali wa South Africa, wapo mbali lakini wanajiona wapo kwenye amani kwa sababu tu ya hii kelele ambazo zinaendelea hapa. Kwa hiyo alionyesha hasira yake sana ya kusema kwamba Umoja wa Mataifa inatakiwa isimame kwa ajili ya kupiganisha hilo swala, na kama hawatofanya hivyo wao hawataruhusu hicho kitu kitokee.
Umoja wa Mataifa, ukileta Umoja wa Mataifa pale ndio sasa unafungua kurasa nyingine.
Yes.
Unafungua kurasa nyingine ambayo ni kurasa muhimu sana kwenye hili swala ambalo linaendelea leo nyumbani.
Okay.
Kama unakumbuka, ni nani aliruhusu hawa wakimbizi kutoka Rwanda kuingia Kongo wakati vita inaingia? Waziri mkuu wa Kongo ambaye alikuwa Kengo wa Dondo aliambia Umoja wa Mataifa, tuko na pressure wakimbizi kwenye mipaka yetu, tufanye nini?
Alikuwa nani kwani?
Hatuna uwezo wa kuweza kukagua kila mkimbizi kwa sababu ni wengi sana. Umoja wa Mataifa uliambia Kongo, fungua milango, acha wote waingie na kila kitu walicho nacho. Umoja wa Mataifa ndio ulisema hivyo.
Yes.
Kwa hiyo Kongo ilikuwa haina, yaani Kongo ilikuwa inaomba iwapatie pesa ya kuhire more people ili kufanya ni kuhakikisha kwamba hao watu wanavyoingia tunawakagua, tunawadesarme, tunawafanyizia kama jinsi nchi nyingine inapaswa kuwa, kwa sababu hii kitu ni kitu cha msaada wa kimataifa.
Yes.
Akiwa alisema no, baada ya kutufinance Kongo wakasema fungua milango hata wale watu waingie. Na leo ndio kizingizio kikubwa, kwa sababu walikuwa ni agenda. Unajua Umoja wa Mataifa ni kifaa ambacho hizi hawa mabeberu wanatumia ili kuweza kutimiza na agenda zao ambazo wako nazo na hiyo eneo ambalo wametumwa wale watu. Sawa? Kwa hiyo Umoja wa Mataifa na kukuhakikishia hicho kitu, 70% ya pesa zinatumia kwenye Umoja wa Mataifa, unajua mali zinatoka.
Yes.
Na faida ambayo wako nayo leo, unajua kampuni ya Tesla, unajua kampuni ya simu ya Apple, unajua mahali minerals zao zinatoka.
Yes. Yes.
Matokeo ya ile vita ya miaka 50 waliopanga, unaona, ndio matokeo ya hayo makampuni yote yamefunguliwa.
Okay, kwa faida ya ndugu mtazamaji ambaye anatusikiliza, au niseme ndugu msikilizaji ambaye anatusikiliza. So mpaka hapa ambako tumeshazungumza takriban saa moja. Swali narudia tena. Tunagombana na M23, tunagombana na Rwanda au tunagombana na watu tusiowajua?
Tunagombana na mabeberu. M23 ni miamvuli ambao wanatumia kwa ajili ya kujustify vita yao, kwa sababu M23 imeshapewa kila kitu. Nikurudishe nyuma kidogo, by 2009 wakati wa CNDP walidai madai ambao walidai kama haya ambao wanadai leo.
Aha. Yes.
Serikali ya Kabila iliwapatia kila kitu wanahitaji. Kwa mfano, huyu jamaa Mwangachuchu alitokea kuwa mbunge na seneta wa hilo eneo, sawa, walipewa hicho chama cha huyo jamaa kilifanikiwa kuingiza majenero 6 kwa serikali ya Kongo.
Yes.
Tofauti na hiyo, maofisa wengine wa kolonele na kwenye mambo mengine mengine ya uongozi wa nchi ya Kongo walipewa. Sasa swali langu kwako mtazamaji ni hili: Kongo na makabila 450,
Yes.
lakini ukiangalia kabila ambalo lina wawakilishi wengi kwenye maeneo yote na watu ambao wako kwenye hiyo kabila Utaona ya kwamba nchi ya Kongo tayari imepatia hawa watu kila kitu ambacho wanahitaji, lakini wanageuka.
Yes.
Walikuwa CNDP wakakuwa M23, ile M23 ya Bertin Bisimwa ikamalizika, ikakuwa sijui ya Sultani Makenga, ikabadilika, leo inakuwa AFC Corneille Nangaa. Unaona, na kila wakati mazungumzo yanakuwa na wanatapata suluhisho, wale watu wanaingia kwenye serikali. Na leo raia wa Kongo wanaumizwa sana, kwa sababu ukiangalia sura ambayo ilipitika Minova wakati walivyoshika Minova, kuna kamanda fulani wa FARDC aliyekuwa kwenye mstari wa mbele aliongoza vita.
Yes.
Eti wakati niliona nikasikia yule ambaye anakuja na M23 kwenye upande ule, tunaongea lugha moja, niliwahi kufanya naye kazi, nikamwambia wanajeshi wangu mwache kupigana. Unaona, wale wanakuja ni wandugu zetu. Matokeo ya nini? Ya wale watu ambao wanajidai kwamba ni Wakongomani, tunawaingiza kwenye army yetu, lakini mwisho wa siku wanakuja kudecevoir.
Wow.
Habari ni kwamba Wakongomani wako wanaona, na siku moja, unaona hii historia ambazo ziko zinaandikwa tutazifasiria jinsi tuko tunazifasiria sasa hivi. Kwa hiyo vita ya M23 sio vita ya M23, ni vibaraka ambao wanatumiwa na watu ambao tumeshazungumzia hapo mbele.
So hii hapa inamsaidia, itatusaidia nini hivi kwamba tufikie kwenye suluhisho?
Ndio maana ningelisema hivi, nataka nitoe swali. Tuna ndugu zetu Wanyamulenge ambao wa kweli, kwa sababu sasa hivi, ngoja kwanza nimalizia. Unajua kwamba kwenye hii vita mpaka sasa hivi Wanyamulenge ni mavictim nao wa hii vita.
Okay.
Hawana, yeah, ni mavictim. Kwa sababu gani ni mavictim? Wamepoteza watu wao, hawana amani ya maeneo walikuwa wanaishi kabla ya hii deal haijafika. Unaona? Na leo sisi na wao ndio tuko ukimbizini, na watu ambao sio Wanyamulenge wa kweli ambao wako hayo maeneo ndio wanakuwa kwenye mistari ya mbele leo wanajidai kwamba wao ni Wanyamulenge. Kwa sababu ukimuuliza Mnyamulenge ambaye alitokea kweli kwenye hayo maeneo ya milima huko juu, anajua hizo eneo zote vizuri sana. Lakini leo huku kwenye tuko tunakutafsiri, unaona, unakuta mtu anajidai ni Mnyamulenge, hajui Kiswahili. Nataka nikwambie Mnyamulenge wa kweli anajua Kiswahili, unaona, na hana tatizo na sisi wengine ambao tumeishi pale, kwa sababu tunajua ukweli, unaona.
Okay.
Na sasa hivi nao ni mavictim kwa sababu wamedanganywa, ni waathirika, wazee wao wamepoteza watoto wengi, unaona, na ningetaka kuwapatia pole, unaona. Kwa hiyo hii vita tumechezwa sisi wote kulingana na jinsi tumemaliza kuzungumza na kufasiria kwenye hichi kitu, unaona.
Kuna wale ambao wanaiunga, kuna wale ambao wanaiunga Wanyamulenge ambao wana, au niseme Wanyamulenge ambao wanaunga M23, wanazungumza kwamba eti maeneo ambayo M23 imekuwa ikiteka watu wanaishi kwa amani sana yale maeneo ya pale.
Lakini
Yaani wewe ni kabila gani, kama wewe ni Mnyamulenge au sio Mnyamulenge, watu wote wanaishi kwa amani sana maeneo ambayo M23 inateka. Lakini maeneo ambayo serikali ipo ndio maeneo ambayo bado kuna uchafu mwingi unafanyika, uonevu wa kila wakati, watu wanaporwa vitu vyao, wanakoseshwa amani. Kwa hiyo kitendo cha wao kuona kwamba M23 inaendelea kuteka maeneo kama vile mpaka wamefika Goma nini, wanafurahi kwa kusema kwamba eti wakaaji wa pale watakuwa na amani saizi, kwamba hakutakuwa tena yale mambo ya utekaji utekaji nini vitu kama hivyo. Wewe hili swala ukilisikia una comment gani kwenye hili swala?
nisingelitaka kulicomment yako sana kwa sababu yule ambaye anasema vile haiko hayo maeneo, na ni mtoto ambaye alizaliwa jana, hajui kile anachokiongea, kwa sababu sisi ambao kwa hii miaka tuko nayo tumewahi kuishi kwenye uongozi wa RCD kwa miaka, hapana kwa mwaka, kwa miaka, na tunajua aina.
Okay. RCD ndio ilikuwa uongozi gani huo? Ndo
Ndio wao wao wanaenda wanageuka, walikuwa RCD wanageuka wanakuwa sijui CNDP, wanageuka wanakuwa M23, unaona AFC, ndio wao wao, ni kitu kimoja, haviko vitu viwili.
oh.
So tumeshawahi kuishi chini ya uongozi wao na tunajua aina ya uongozi ambao wako nao. Ndugu yangu, sitaki kuongeza chuki au kuzungumzia mambo ya chuki kwa sababu ni huzuni sana, ni huzuni sana, lakini kila mtu anaujua ukweli.
Okay.
Kwa ufupi nitasema kama ni uongozi mbaya.
Ni uongozi mbaya sana.
Niliwahi kuishi kwenye huo uongozi, sio uongozi mzuri, kwa sababu wewe huwezi kuja kuninyang'anya mimi nyumba yangu Unaona? Alafu unanipatia, unachukua vyumba vitatu unanipatia mimi chumba kimoja.
Yes.
Kisha uniambie kwa kisha unaweza enda nje unaambia watu, mimi naishi na huyu jamaa vizuri ndani ya hii nyumba. Afadhali leo nimekuwa na akili.
Yeah.
Leo Nangaa amedanganya watu, amechukua, nimemwona ndani ya vile ya Goma tariki 2 leo, amechukua vifagio na watu wanaenda ndani ya vile wanaenda kusafisha.
Ngoja ni
Unasafisha nini?
Okay.
Unasafisha nini?
Naam. Ngoja nikurudishe tena kidogo hapa nyuma kidogo.
Hiyo kusafisha kwako kutasafisha hizo damu za watu wamefariki hapo.
Yes. Sawa.
Na kusikiliza.
Nasema hivi, ngoja nikurudishe tena nyuma kidogo. Na hii ni swali la uchokozi kwanza, tuangalie jinsi utakavyotujibia. Joseph Kabila ni Mkongomani sio Mkongomani?
Utanihurumia
Naam.
kwa jibu la aina lolote ambalo nitakupatia sasa hivi.
Yes.
Andika tusaidie mimi na wewe kitu chochote kile. Kwa sababu gani? Hayupo tena. Sasa kujua kama ni Mkongomani au sio Mkongomani haina na kitu ambacho itatusaidia.
Niliuliza hivyo kwa sababu gani? Naam,
Lakini kulingana na kile ambacho tulipewa au tuliambiwa ni Mkongomani, na tofauti na hilo, kulingana na katiba ambayo iliambia watu wa nani wachukue nationality individually. Unaona, mimi na wewe sijui kama alienda kuichukua individually kama ingelikuwa ni wa hiyo ngambo.
Yes.
So kwa kuwa mimi sina hizo habari mbele yangu, na mimi namtambua na mheshimu kama rais wa zamani wa nchi yangu, nisingelipenda kuingia kwenye hiyo barabara na kuanza kusema kwamba sio Mkongomani au kama ni Mkongomani. Unaona, lakini mimi najua alikuwa rais wa nchi yangu, na huwezi kuwa rais kama katiba ya kukubalia kuwa rais, kuwa nani raia wa hiyo nchi. Kwa hiyo ninaweza kufunga paranteze namna hiyo.
Nilikuwa nimeuliza vile kwa sababu ya swali ambalo lilikuwa limefuatia pale. Miaka 18 ambayo ilitawala, licha kuwa kuna kipindi ambacho inaonekana kwamba naye pia alikuwa anatofautiana kidogo na hawa M23 ambao ndio hivyo walikuwa na majina tofauti tofauti kama vile jinsi umekuwa ukiwatamka hapo, lakini inaonekana kwamba mara nyingi sana ilifika muda akaona kwamba bora alikuwa anaendana nao kile ambacho wanakitaka, na ndio nafikiri labda ndio ilileta pia maswali mengi ya kujiuliza kwamba unawezaje kukubaliana na hivi vitu. Je, aliamua tu kufanya vile kwa sababu ya kuendelea kupenda kutawala au ilikuwa ni kwa sababu ya mapenzi na wale watu?
Kabila angelipenda kuendelea kutawala, angelitawala. Kwa sababu gani? Au angelitimiza. Ndio maana pale mimi wakati fulani nakuwa na heshima kidogo na huyu jamaa, kwa sababu kama Museveni alifanikiwa kubadili katiba ya Uganda na kujifanya kuwa kugombea urais mpaka wakati anapozeeka, Kagame akafaulu naye kubadilisha katiba ya nchi yake, akafanya hivyo hivyo, akaigeuza nani katiba ya nchi yake, akatawala na anajitokeza kwenye uchaguzi wa kwa kila muda. Ni nini yenyewe ingelimzuia Kabila naye kufanya hivyo toka mwanzo, wakati alikuwa na kila kitu hicho kitu, lakini akaamua kubadilisha na kumpatia Felix uongozi. Hicho kitu mimi kinanifanya mimi ni mheshimu huyu jamaa. Hicho kitu kinanifanya mimi nikae kimya na nisiwe na comment nyingi sana kwa habari ya Kabila.
Okay. So kwa jinsi unavyoiona hii vita inavyoendelea, Kinshasa kweli wataiteka au wanataka kutumia tu hizi kauli kwa sababu labda Kinshasa ijiimarishe zaidi ya maeneo ya kule, halafu wao waendelee kutawala maeneo yao ambayo tayari wameshaanza kuiteka, Goma, Bukavu na kadhalika?
Tukirudi nyuma tu kwenye point, mahali ambako tulianzia, hawa ndugu zetu wa Rwanda na Uganda hawana shida ya Kinshasa, hawana shida ya kuitawala Kinshasa, wako na shida ya zile province zile kule nyuma.
Yes. Yes.
Lakini nani Nangaa wamemtumia tena vile vile jinsi walitumia Kabila.
Yes.
Wanamwambia Nangaa, huyo jamaa amekuzingua, wewe njoo huku tutakupatia nini? Tutakusaidia kukamata Kinshasa na wewe utatupatia haya maeneo. Lakini kwa kuwa ni vitu ambavyo Nangaa hawezi kuja akaambia Wakongomani, anajua ndio siri yake, unaona?
Aha.
Lakini hiyo ndio mwendelezo ule ule wa ile project ambayo walikuwa nayo toka mwanzo, unaona?
Mhm.
Kwa hiyo wao watashika hayo maeneo, watamsindikiza Nangaa, lakini wakiona kwamba wanazidiwa hawataenda mpaka Kinshasa. Na cha pili, mimi nina woga sasa hivi.
Naam.
Woga wangu ni kwa sababu hili swala la Congo limeenda kuzusha vurugu kubwa sana kwenye Afrika, na hili vurugu kubwa ambayo inaenda kutokea leo, na wazo umesikia watu wa South Africa wanaanza kuzungumzia mambo ya Ubuntu, naweza unaelewa maana ya Ubuntu, right?
Mhm. Hapana.
Wanaanza kuleta mambo ya Ubantu, unaona, kusema kwamba wanaanza kusema mambo ya Ubantu, mambo ambayo hiyo njia mimi singelipanga kwenda kwa hayo, lakini wanasema hao wanapaswa kusapoti Congo, bila hivyo ile swala ambayo nimezungumzia hapo linaenda kufagiliwa, ndio ajenda iko, unaona, hiyo ajenda ndio iko.
Oh, Ubantu, okay. Yes. Mhm.
Kwa hiyo hawa jamaa ndio ajenda wako nayo, wanaongea jinsi Uganda imeenda, Rwanda imeenda, Burundi itaenda, ndio maana jinsi vitu sasa. Kwa hiyo hawa watu wanajiunga pamoja sasa hivi, ukifuata mambo yenyewe kwenye mitandao ambayo mimi sina uhakika nayo, lakini ndio jinsi wanasema na wanapanga kuigombanisha nchi, wanakuja kuitetea Congo, na mmoja wao ameenda mbali kusema kwamba is too much, Kagame must go now. Who knows?
Mhm.
Kwa hiyo umoja umekuwa nguvu sana na huenda ikaleta hali ambayo sio nzuri kwa Afrika. Ndio maana nitaka kusema kwamba hii kipindi ni kipindi kibaya sana ambacho Afrika tunapaswa kuombea Afrika sana, tunapaswa kutia akili fasi moja, kwa sababu mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi haina faida. Tunatumiwa na wazungu na ni sisi tunaomba. Hakuna mzungu anayepotea pale, ni sisi wa Afrika tunapoteza watu na tunaibiwa. Kwa hiyo haina maana ya kuendelea na hivi vitu. Unaona, ndugu zetu wa ng'ambo ya Rwanda, ndugu zetu wa ng'ambo ya Uganda, hiki ni kipindi cha kuacha magombano na kuishi pamoja kwa umoja.
Sidhani kwamba itakuwa ni hekima brother nikikuacha pasina kukuuliza haya maswali, maanake ni maswali ya msingi zaidi. Moja kabisa, kwa jinsi unavyoiona hii vita, Congo watashinda? Pili, hivi jeshi taifa la Congo tuna askari? Tatu, haya maumoja wa SADC na East Africa Community kweli wana mchango, wana msaada kwa Congo au nao pia ni pasua kichwa? Sijui kama bado unayakumbuka maswali yote matatu.
Nitaanza na ndio nakumbuka, nitaanza na la kwanza.
Naam.
Congo yenyewe bila msaada wa SADC, bila msaada wa mtu yoyote yule, Congo ina uwezo wa kuipiga Rwanda vizuri sana.
Yes. Okay.
Kwa nini niseme hivyo?
Naam.
Kwanza na statistic ya army ambayo tuko nayo.
Mhm.
Rwanda ina wanajeshi 70,000.
Okay.
Congo ina wanajeshi ambao wameorodheshwa na serikali 150,000.
Mhm.
Vifaa vya kijeshi ambavyo Congo iko navyo vipo ni vya hali ya juu kuzidia vifaa ambavyo Rwanda iko navyo.
Yes.
Congo ni nchi ya nne kwa nguvu barani Afrika.
Okay.
Rwanda haiko kwenye top 10. Kitu na ukiangalia sasa hivi kwenye image, ukiangalia zile gari za kivita, zile army za zile alama za kivita, mapende zenyewe zimebaki kwenye, unaweza ukajiuliza kama jamaa na hivi vitu, what is going on?
Mhm. Mhm.
Kitu kimesababisha vita ya Congo isipiganwe ni siasa. Vita ya Congo iko infiltrate.
Yes.
Ukiangalia wale ukienda kwenye TikTok yangu utasikia kuna dada fulani ambaye nampenda sana, ni mtangazaji wa kujitegemea. Aliwahi kumwambia rais mbele ya wakati, akasema wakomanda region militaire wenyewe iko nao wote ni wasili ya Rwanda.
Yes.
Sasa wewe unawezaje kuipiganisha vita na kuiwina ambapo unajua yule ambaye unamtia mbele ana asili ya kutoka maeneo ambayo adui anatokea? Hiyo vita huwezi kuiwina. Mzee marehemu Jenerali Chirimwami mbele ya kufa siku ya tatu alisema hivi, na ndio kilisababisha kama kifo chake. Alisema armée ya Congo iko élément ya politique na tunachukua ordre kutoka kwa hierarchy, kwa viongozi wa juu yake, na sasa hivi tuko tunapigana vita ya kujidefend, hatuendi, hatufanyi offensive. Unaona, yake hawaendi, hawasongi mbele kupigana mbele, lakini wanazuia adui asikuje kuingia, na zaidi na adui akiwalemea wanarudi nyuma.
Yes.
Hiyo ndio mtindo wa vita ulikuwa unapigana hizi siku zote kwenye hiyo maeneo, na imesababisha hizi hali. Yaani Kongo ilikuwa haijaamuru wanajeshi wake watake mbele.
Wow.
Ndugu yangu, ikiamua wanajeshi watake mbele, hiyo vita inamalizika. Tuko na ndege za kijeshi, tuko na mizinga, kila kitu kipo, lakini kwa sababu ya siasa ilitawala hii vita, ndio maana hizo maeneo zimeamua kuanguka. Sasa Rais Magisi amesema kama ameamua kuachana na mambo ya siasa na kuamua sasa vita ipiganwe, utaona matokeo. Hiyo ni kwa sehemu ya ngambo ya Kongo. Na kuhusu SADC, vikosi vya SADC,
Ngoja kabla hatujaenda kwenye SADC, ngoja tujaende kabla tujaenda SADC, nakumbuka kuna kitu hapa nakumbuka. Kuna video ambayo nimeiposti na imekuwa ikienda viral sana, inamuonesha mke wa Tshisekedi pamoja na Kagame wakiwa wanaimba wimbo, wanacheza nyimbo za kiasili. Lakini tunajua ndio kabla Tshisekedi kabla I mean, katika utawala wake alivyofika alishirikiana sana na Rwanda, alifika hata Uganda, nafikiri Tanzania, Burundi, sehemu nyingi sana. Tunavyomjua ule jamaa anasafiri sana, lakini alikuwa na ukaribu sana na Rwanda. Ule ukaribu mpaka saizi kweli unaendelea au ndo hivyo kweli ukaribu haupo tena?
Ukaribu haupo tena kwa sababu ukiangalia mambo yaliharibika hapa katikati. Sasa hivi unasikia Kagame anasema Tshisekedi alisahihi mikataba fulani mbele ya kuingia kwenye utawala. Sasa hivi hiyo mikataba ameikataa, wakati fulani anakubali anasema hivi, wakati mwingine anageuka anasema hivi, yeye ni kigeugeu. So na Kagame walimuitisha Angola, alikataa kwenda kwenye hayo mazungumzo. Juzi Tshisekedi ameitishwa Nairobi na akakataa kwenda kwenye mazungumzo. Tayari inakuonyesha hiyo ni ushahidi tosha ya kwamba hali sio nzuri tena. Na hizo video ningelitaka watu waache kuziposti kwa sababu hazina faida yoyote hiyo. Ni kweli kwamba wanasemaga rafiki ya leo ndio adui ya kesho.
Yes.
So hizo video zote tunazijua kwamba zilikuwa ni video za wakati wa urafiki, wakati ambako aliingia kwenye utawala na akataka kuleta amani, akataka vitu vizungumziwe vimalizike kwa njia ya ukimya. Lakini Kagame kwa kuwa ni kibaraka na yeye iko na masters wake, mara anamwambia bwana, hatujatimiza kile ambacho tulikupatia deal, hivyo vitu vyenyu hatuvitaki, go ahead, endelea na hizo deal. So kwa hiyo njia moja unasikia Tshisekedi anasema Kagame ndio mbaya, wakati mwingine Kagame anasema Tshisekedi ndio mbaya, kwa sababu wote kuna mtu ambaye ni master ambaye iko na mafaida zake, ambaye hawezi kutaka hizo faida zake ziharibishwe kwa sababu ya amani ya Afrika.
Wanajeshi wa Kongo kama vile jinsi unavyozungumzia pale, maana yake mpaka saizi ni kwamba unasema wanajeshi wenye nguvu namba 4, lakini kama ni wale viongozi wote namba 8 ni namba 8.
Namba nane ya barani ya Afrika ya.
Yes. Lakini kama wale viongozi tena wale wakubwa zaidi ni bado wana asili ya Rwanda, that means we are nothing mbele ya Rwanda.
Bo, hatuko nothing mbele ya Rwanda. Ni siasa ya rais, siasa ya rais akiamua, kwa sababu wale viongozi wote zungumzia wanaweza kubadilishiwa na signature tu peke yake, unaona.
Yes.
Na ndio maana mimi pendekezo langu ni wanajeshi wetu wa taifa, lakini endelea, nimemshukuru. Acha nianze kwanza kumshukuru rais kwa kurudisha gavana ambayo tena ni mtoto wa hiyo eneo, wa hiyo jimbo ambalo lina vurugu. Good job, amefanya vizuri sana.
Ndio yule ambaye alimchagua kwenye hiyo hotuba ambayo alitoa hapa majuzi juzi.
Nataka na komando wa juzi, wiki hii ambayo tuko ndani yake, alimuweza kumutia pale Wednesday.
Yes.
na tayari ameshashuka. Ni kijana kule ni wanani, ni Mnande ule kijana. Kwa hiyo nawaza atafanya kazi nzuri sana kwa sababu anagombania ndugu zake. Tungelitaka na troisieme region militaire ambako alimtia Masunzu. Masunzu ndio japokuwa amekuwa mtu ambaye anagombana kwa ngambo ya jamhuri yetu kwa miaka mingi, ni Mnyamlenge ambaye kweli anautambua kwamba anataka amani, kuishi na watu wote, lakini kwa hii hali ili kuridhisha raia. Unajua raia, vita yote inashindikizwa na raia.
Yeah.
Wakati huo unanitilia mkubwa ambaye mimi niko naona anafanana na wale ambao nakwenda kupiganisha, na kuwa siko comfortable vile. Unaona? Kwa hiyo katika njia moja au nyingine unanifanya nikuwe uncomfortable. Tuko na wajenerali wengi sana, wakina mzee Masunzu, unaona, wakina mzee Tangofa, na tuna wajenerali wengi ambao ni wa asili ya Kivu, ambao alipaswa kuwapatia uongozi waje wapigane ili kukomboa udongo wa mababu zao.
Okay.
Unaona, hilo lingelikuwa swala nzuri sana, kwa sababu tumeona matokeo ya hao ambao wanajidai kwamba ni watoto wetu wa nchi, lakini mwisho wa siku kwenye uwanja wa mapambano wanatudecevoir, wanaamua kugeuza kikundi chote, kikosi chote, wanasema wale wanakuja ndugu zetu jiunge nao. Come on man,
Kuna comment hapa ambayo kuna one of my brother alizungumza kwamba eti bana, siku nikipata mzee yeyote ambaye nitaongea naye kwa ajili ya hili swala nimuulize hii swali. Kwa hiyo ngoja niulize hii swali. Eti kwa nini Goma imeshikwa haraka sana na wakati kuna jeshi lilikuwa liko pale, na inasikika kwamba eti wanajeshi walianza kukimbia hata kabla ya M23 bado haijafika? Hii uzembe inatokana na nini? Ni kweli hizi taarifa au ni za kutunga tu?
si ndio hiyo majibu nimeshakujibia hilo swali.
Okay.
Marehemu Jenerali Chirimwami alisema on Wednesday, akakufa on Thursday kwenye uwanja wa mapambano. Alisema wao hawafanyi offensive, hawapigani vita ya kugombana na adui, lakini wanafanya vita ya kujidefend. Unaona, kwa hiyo ndio vita ambayo ilikuwa Goma imeanguka kwa sababu masasi ilikuwa inalia ni ya mtu kujidefend, sio ya mtu kupiga adui na kusonga mbele kupambana na adui. Ndio siasa ambayo ilikuwa inagombana pale, na hiyo ilikuwa ni siri ya serikali ambayo haipendi kuambia watu. Na ukifuata watu wenye mko wako mshina kwa mwalimu atakwambia ndio, hatuna order kutoka Kinshasa ya kugombana, kwa sababu tunaheshimia ile cessez-le-feu, wala wetu wana observe cessez-le-feu.
Tuko na order, tuko sasa. Sasa hiyo hapo inapita natoa tafsiri kubwa kwamba kuna kitu ambacho inawezekana hatukijui ambacho serikali inatuficha bado.
Ndicho kile ambacho niko nasema hapa, sijui kama hujanielewa mpaka hivi, sijui napenda niongee kwenye lugha gani mdogo wangu. Unaona, kuna kitu kipo ile chaîne ya commandement.
Yes.
Unaona, unajua rais hachukui simu apigie ule kolonel. Unajua makolonel ndio wale wanakuwa kwenye mstari wa mbele.
Yes.
Kolonel anaongoza vita, anakuwa na wakapiteni ambao wanaongoza, unaona, vikundi vidogo vidogo. So kwa hiyo order inatoka kwa rais inaenda kwa komanda ule wa troisième région militaire. Kwa sasa ni Masunzu, yuko Kisangani. Unaona, Masunzu mmoja anashusha kwa gouverneur mwenye yuko pale, anamwambia bwana, wewe nimepata Kinshasa ndio hii. Unaona? Sasa ule na yeye anaambia wale wa colonel wenye wako kwenye uwanja wa mapambano.
Okay.
Sasa ukiangalia hii order inapita kwenye sheni ndefu ndefu. Sasa cha kufanya ni kukagua rais amesema nini.
Okay.
Na kweli ile maneno yenye yeye alisema ndio kweli huyu mwenyewe kwenye uwanja wa mapambano aliambiwa. Sasa hapo katikati kuna mchezo ambao unachezwa hapo.
Okay. Kwa hiyo pale katikati ndio tunakuta wale ambao ni wala rushwa tayari ambao wameshapewa kitita cha pesa hivi kwamba wahakikisha hao vijana wanazidi kusonga mbele.
Ndio. Unaona, ndio hiyo. Unaona, kwa sababu huyu jeshi mwenyewe kwenye mapambano hapa ni yule kapitani wake ambaye anaongoza ile kama ni peloton yake ndio anamwambia cha kufanya.
Okay.
Unaona? Ule kapitani naye ile bataillon yenye yuko mwayo ni hiyo chef de bataillon ndio mwenyewe anamwambia nini la kufanya. So kwa hiyo hapo katikati umoja kati ya watu kila rushwa vitu vinaharibika. Midogo mwenye aliangusha ni kapiteni.
Okay. Turudilie sasa kwenye swala la SADC ambako tayari nilikustopisha kidogo. SADC pamoja na East African.
SADC,
Je, hawa kweli wana mchango kwetu au ni kelele bado zile zile?
East African toa Tanzania peke yake na Burundi. Wengine wote wako kwenye deal.
Okay.
Sawa? East African toa Tanzania peke yake pamoja na Burundi, wengine wote wako part of the deal.
Na Burundi.
Kwa hiyo jinsi wako part of the deal, usitegemee chochote kile kutoka kwa wao. Sawa? Kwa hiyo hiyo mara moja na tunaonyesha kwamba East African hatuna msaada wowote ule ambao tuko nao kwenye hii vita, lakini wao ni maadui.
Yes. Yes.
Sawa? Lakini SADC ndio, na SADC nao walikuwa wanaogopa kuchangia kwa sababu wana master wao ambaye ni Umoja wa Mataifa, ambaye ndiye anaongoza, anawaambia bana, ile vita msiingie. Wakitaka kutuma wanajeshi wagombane, wanasema no, msifanye vile, mkifanya vile tutawachilia ma sanctions. Kwa hiyo rais wa SADC wanaogopa kufanya nini? Kusaidia Kongo. Lakini sasa hivi wameelewa kwamba trop c'est trop. Tuna vikosi vya Umoja wa Mataifa pale
Ndo akina MONUSCO
kwa miaka hiyo ambayo wakina MONUSCO, kwa miaka ambayo hii vita iko pale, unasikia wanasema wao wamekuja kufanya nini?
kulinda amani.
So kwa nini hiyo mission tangu miaka 30 amani iko hiyo, nao wamekuja kulinda amani?
Ndo mauaji yanazidi kusogea, yanazidi kuongezeka kila siku.
Chini ya uongozi wao Goma imeanguka kwa safari ya tatu. Kwa hiyo mimi ningelikuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa hivi ningepaswa kutangaza ile MONUSCO kuipatia masaa 24, kwa sababu ni wao wanapitiza silaha, kwa sababu wao nao ile chain ya commandement ya MONUSCO pale nao wako na kubwa wao, nao wanawaambia, unajua kijeshi, kama ushawahi kuzungumza na mtu ameshawahi kuwa kujeshi, jeshi ni hawaulizaji, inakuwa ni service command.
Okay.
Chukua kile tia pale, ni order inatoka kwa colonel, anaambia kapiteni. Kapiteni atauliza colonel kwa nini? No, ana execute, anafanya vile ambavyo aliambiwa. Kapiteni anaambia kama ni nani ni wa chini yake, chukua hiki tia pale, ndio vile vitu vinaenda.
Yaani hakunaga kuuliza.
Kwa hiyo utauliza nini? Au utamuuliza shefu wako? Yeah. Unaona, ndio maana Umoja wa Mataifa inachangia, niseme ndiyo chombo ambacho sasa hao mabebero walikuja wakatia pale ili kuhakikisha wanaiba vizuri, ili kuhakikisha wanaendeleza usalama mdogo kwenye hiyo nchi. Unaona, M23 ilikuwa ndani ya Goma kitambo kirefu. Juu wanajeshi wa Kongo ambao wanakuambia walianza kuomba sio mara moja mara mbili, wakati wanaona vita inakuwa vikali, ule Umoja wa Mataifa wasaidie kuingia kwenye kambi zao, walikataa. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa inachangia pakubwa sana kwenye mgogoro ambao unaendelea kwenye nchi yetu, na Kongo inapaswa kuhakikisha vile vikundi vyote vinabadilisha mission yao pale, vile vikundi vya Tanzania, vikundi vya sijui Malawi, vikundi sijui vya South Africa, mission wako ndani yake ni mission ya kulinda amani, haiko mission ya kugombana. Alipaswa kuvunja mikataba yote, warudi kwao, alafu waje na mission mpya ya mwaliko wa Kongo kupigana na adui, kwa sababu pale wako lakini wapigane na adui. Ya wanasema wana defend raia, raia gani wamedefend? Watu wanakufa, watu wanafanyiwa mabaya yote ambao wangelifanyiwa na wale hawapo. Kwa hiyo hakuna msaada wao.
Kuna mzee mmoja nilimuuliza hili swali, akutaka kukua kwenye media basi, lakini nilipomuuliza hili swali la kwamba hii jeuri ya Kagame kumjibu rais wa South Africa anaitoa wapi? Yeye akawa ameniambia kwamba unachosahau ni kwamba Kagame anawakilisha Marekani, lakini pia rais wa South Africa anawakilisha BRICS.
Yep.
Kwa hiyo wanapojibizana pale, kila mtu anajibizana kulingana na nguvu yake ambayo anajua anayo. Hili swala lina mahusiano kwenye huo mwelekeo, au ni ile tu Kagame kutaka kuonesha nguvu zake mbele ya jamii?
Okay, katika njia moja au nyingine ninaweza kusema ndio kwa swala la BRICS na hapana.
Okay.
Kwenye nakubaliana naye 100%, Kagame anawakilisha Marekani na Umoja wa Ulaya 100% sawa, tunakubaliana na yeye.
Yes.
Kusema ya kwamba mambo ya BRICS kwenye hii siasa Hii vita ya Congo ilianza toka miaka 30 iliyopita, lakini muungano wa BRICS umeanza juzi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo vitu viwili haviingiliani. Ndio, hata kama umoja wao ni wa ngambo ya BRICS, lakini sioni pahali pake pakubwa sana.
Okay. Yes.
Lakini kitu ambacho sote tunajua, South Africa ni nchi kubwa, ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana, na ni nchi ambayo wanatengeneza vitu vyao peke yao. Umeona ndege sita za kivita ambazo South Africa imetuma na leo imezituma Congo,
Oh, imezituma?
ndege zenye ziko very sophisticated. Yes, South Africa iko kwenye, I believe iko kwenye namba 3, namba 2 kwenye jeshi imara la Afrika. Kwa hiyo nikisema kwamba South Africa wakisema kama wanakuja kupigana Rwanda, unaona Rwanda wanajivuna na Rwanda wanajivuna kusema eti wako na vile vitu vya kudengua nani,
Mabomu.
kudengua ndege, mabomu hewani. Ndugu yangu, unajua bei ya hivyo vitu
Aha. Aha.
vina bei kali sana, na haviwezi kudengua ndege kwa siku 3 mfululizo.
Yes.
Haiwezekani, kwa sababu huo uwezo hawana.
Yes.
Wako nayo ndio inaweza kuzuia atake ya siku nzima, unaona, lakini baada ya hapo watakuwa hawana kitu.
Kwa sababu waga ni bomu kwa bomu.
Israel yenyewe ya juni bomu ikienda inaharibika vile na iko very expensive.
Yes.
Ndio maana ulisikia wakati wa vita Iran ilipiga nani, ilituma Israeli, ulisikia jinsi wachambuzi walivyosema ilidengua, lakini hasara ambayo Israeli iliingia ndani yake kwa hizo bomu ambazo udenguaji wa hivyo vitu ni kubwa sana, ambayo itachukua miaka ili kuweza kurudisha hivyo vitu mahali ambako vilitoka. Which siwazii kama Rwanda inaweza kamaliza wiki nzima, ndege zikija za Kongo zinakuja zinapiga, za Burundi zinakuja zinapiga, kesho yake South Africa inakuja inapiga, sijui Angola inakuja inapiga, eti Rwanda ita resist? Hawana ule uwezo, tusidanganyane.
Hivyo unafikiri kwamba ipo siku Kongo itamwaga kuingia Rwanda?
Raia imekuonyesha kwamba wana uwezo, kwa sababu siku hiyo raia ilichukua kila kitu mkononi mwake. Kitu cha kwanza walifanya nini wakati Goma ilitekwa?
Waliingia Gisenyi.
Gisenyi ilianguka, Rubavu ilianguka. Sasa nini nakuambia kama haoni kama hiyo ndio hamu ya Wakongomani ambao hawaongozi na uongozi wa kutoka juu?
Yes. Tena wana hasira na hiyo kitu, yani wanahamu kwa wana si turuhusu tu twende.
Oh my God. Yeah.
Okay.
Yeah, asante. Naweza kama tunaweza kumalizia malizia hapa kwa sababu
Yeah, mimi nafikiria hata mimi ndio hivyo nafikiria tumalizie hapo. Neno lako la mwisho brother, hivi kwamba nisikuchoshe sana. Neno lako la mwisho kwa kijana ambaye anafuatilia hichi kipindi kuanzia mwanzo mpaka saizi, ambaye ana confusion nyingi, lipi unaweza kumwambia kijana wa Kikongomani?
nchi yetu inavamiwa na nchi yetu inavamiwa na watu ambao hatuwaoni. Wale watu ambao tunawaona kwenye uwanja wa mapambano wakipambana, wale ni vifaa ambavyo vinatumiwa tu kwa ajili ya hii vita. Lakini vita hivi na yale madai ambao wanaoleta mbele kusema kwamba ndio sababu za hizi vita, hiyo sio madai ya kweli. Kwa hiyo wito wangu ni kwa Wakongomani wote, nikitaka kumaanisha na wale ambao wanajiita ni Wakongomani, sote tunahitaji kuachana na haya mambo ya ubaguzi, badala yake tutafute umoja, na cha pili tuache kukubali kutumikishiwa na watu wa nje kuibomoa nchi yetu. Sote ni wamoja, hatuna sababu ya kubaguana na kuleta mambo ya vurugu, kwa sababu mwisho wa siku tutavurugana Afrika, lakini hapa jioni tutaenda kwenye pari pamoja, tutachangia chupa ya pombe. Kwa nini tusifanye vile ambavyo tunafanya hapa Marekani, tuvipeleke na nyumbani kule?
Yes.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ningelisema. Kile mimi ambacho najua kuhusu ndugu zetu Wanyamulenge, najua wengi wao wameingizwa kwenye mtego na huu mtego wameelewa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuendelea kugombana. Adui yetu ni mzungu na ni wakati wa kumwambia mzungu stop, enough is enough. Tumejaribu hiki kitu kimeshindikana, kwa hiyo tunataka amani ya nchi yetu, tunatafuta kujenga nchi yetu. Haya madai ya uongo eti hao wanaonewa, eti hao wanafanyiziwa nini? Hapana, kwa sababu hizo marejime zote tuliwahi kuziishi na tuliwahi kuishi wakati wa RCD, Tunajua uongozi wa RCD jinsi ulivyokuwa, tunawahi kuishi na uongozi wa serikali yetu ambayo ni ya Kinshasa, tunajua mapungufu yake, lakini hayo mapungufu hayatarekebishiwa kama hatuchangii kwa kuweza kuleta maendeleo ya hiyo nchi. Kwa nawaza hiyo ambacho naweza nikamalizia nacho.
Asante sana Brother Prosper kwa muda wako, na tunashukuru sana sana kwa kutupatia huu ushirikiano. Endapo kutakuwa maswali mengine, nina imani kwamba bado utatupatia nafasi wakati mwingine pia.
Haya, asante sana, nimewa kushukuru kwa opportunity na ujisikie huru kwa wakati mwingine.
Asante sana, mchana mwema.
Haya.
Alikuwa Brother Prosper, na kama vile jinsi umemsikiliza, ameongea vitu vingi sana kuhusiana na swala la Congo. Ni lako wewe ndugu msikilizaji ambao umesikiliza kuanzia mwanzo mwisho. Je, kuna lipi ambalo umejifunza? Amezungumza kiundani na mimi nimejitahidi iwezekanavyo kumuuliza maswali mengi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kidogo tunatengeneza hili swala. Lakini bado naendelea kuwakaribisha wazee wengine wengi sana. Unaweza ukaona jinsi gani kwamba nimeongea na brother hapa, alikuwa yupo kazini, lakini kwa kupitia njia ya simu tunafaidika vitu vingi. Kwa hiyo sio lazima mpaka uje studio, sio lazima mpaka tukutane uso kwa uso. Yaani hata ukiwa upo zako kokote pale, niambie tuwasiliane kupitia tu simu. Lengo lako kwamba ni tunataka tusikie kilichopo kichwani mwako ambacho kitasaidia jamii. Kwa hata kwa njia ya simu, piga simu au niambie tupigiane simu, Nikupigie simu au nipigie simu, tutengeneze muda. Hili swala nalifanya ni kwa mapenzi makubwa. Sijali kwamba nalipwa au silipwi. Kwanza ukweli ni kwamba silipwi. Sio kwamba eti bana ni kazi ninayofanya eti bana saizi nalipwa. Siingizi chochote kile. Lakini kwa mapenzi ya jamii yangu najua hivi vitu vina umuhimu sana. Sio tu jamii yangu, hata mimi mwenyewe nimezaliwa kwenye vita, nakomaa kwenye vita, na mpaka saizi nikiangalia watoto wajukuu inawezekana watakuwa kwenye vita. Lakini kwa sababu ya mitandao ya kijamii imekuja, tunapokuwa japo hata tuna vitu kama hivi, watoto au generation itakayofuatia watakuwa labda wanasikiliza vitu kama hivi na watakuwa wanaelimika na kuelewa, oh, okay. Bana, kuna siku moja Brother Prosper aliongea hichi kitu, au kuna siku Boss Elvis aliongea vile, aliongea vile. Hii ndio inaleta mafanikio, inaleta faida kubwa sana. Kwa hiyo jamani, wazee ambao mnahisi kwamba mna uoga uoga wa kuja kuongea, jitahidini tu mje kuongea. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tusikuze ubaguzi. Mimi na imani kwamba Brother Prosper amezungumza kila kitu hapa. Sidhani kwamba utamchukulia kwa lengo la kusema bana okay, ameongea ubaguzi hapa bana, ameenda kuchochea sijui hasira sijui kwa jamii fulani au kwa watu fulani. Kwa hiyo sio kila uoga ndo una faida. Tena nakwambia ndugu msikilizaji unaonisikiliza pale ulipo, sio kila uoga ndo una faida. Kuna uoga mwingine ni wa kipumbavu. Na jamii yangu wengi naona kwamba mna uoga wa kipumbavu. Mnaogopa vitu ambavyo msingetakiwa kuviogopea. Njoo uongee, kwa sababu unapoongea ukweli umweka mtu huru. Ukweli wako utawaweka watu huru bila we kujua, lakini unapouficha huo ukweli ndio kwa maana watu wengine wanaendelea kuteseka, wanazidi kuumia. Na imani baada ya hiyo mazungumzo ya siku ya leo, inawezekana kwamba umejifunza vitu vingi sana na imekufungua kidogo mtazamo. Maanake mwisho siku tunataka tuangalie zaidi nini tatizo. Ningetamani mzee au braza yoyote yule ambaye atakaye kuja kwenye kipindi kitakachofuatia tuzungumzie kuhusiana na Rubaya, tuzungumzie hii mali mali zinazotoka Congo zinazosema kwamba zinaendaga Rwanda. Zikienda Rwanda zinapita wapi? Zinafikaje kwanza Rwanda? Zinatengenezwaje? Nani anakuwa amezifikisha pale? Zinatoka Rwanda vile jinsi zilivyotoka Congo, au zinatoka Rwanda zikiwa tayari zimeshabadilishwa? Na zikitoka Rwanda zinaenda wapi? Baada ya kufika kule zinakoenda, zinafikiaje kwenye hizi makampuni makubwa makubwa? Maanake tukisoma taarifa ya habari tunasikia kwamba bana Rubaya ni sehemu ambako ndo hivyo, kuna mineral ambazo zinatengeneza simu, inatengeneza sijui electrical vehicle. So Tunaposikia yoyote tunatamani kusikia okay, electric vehicle ni Tesla. Tunamuona Tesla saizi ndo ana umashuhuri. Lakini tukienda China tunaona pia kuna BYD, Build Your Dream, ndo wanatengeneza pia electric vehicle ambazo saizi ndo kampuni mbili ambazo zinapingana, zinashindishana sana. Kuna hiyo BYD, alafu hapa Marekani kuna Tesla. Ni makampuni mawili ambao wanashindishana sana kwa kasi sana. Tunatamani tujue kwamba okay, hawa watu wawili wanatengeneza electrical vehicle ambao pia wanatumia hiyo cobalt. Cobalt inatoka Congo, ambao ukisikia tena research wanasema kwamba cobalt Congo inatengeneza zaidi ya 70% duniani kote ya production. Congo ina produce zaidi ya 70% duniani kote. Okay. Kwa hiyo kama ni 70%, zaidi ya 70% ni nyingi sana. That means au kina Tesla au kina wote hao wanategemea sana Congo. So tunatamani kwanza tuchambue vyote, tuangalie uwazi na ukweli bana, hii kitu inatokaga hapa inaenda hapa, baada ya hapa inaenda pale, inaenda pale, inaenda pale. Tukijua haya mambo yanatusaidia tujue jinsi ya kudili nao watu. Wametukaribisha kwenye nchi zao, tupo Marekani saizi. Wengine wapo UK, wengine wapo Ufaransa, wengine wapo wapi. Wametukaribisha kwenye nchi zao. Ni muda sasa wa kuwaambia bana trop c'est trop. Lakini tutawaambia trop c'est trop huku tukiwa hatuna. Tutawaambia trop c'est trop huku tukiwa hatuna ujuzi na elimu yoyote ile kuhusiana na haya mambo. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo jamani, nawaombeni. Tena nawaombeni. Ni muda sasa wa kukubali wazee, njoni muongee. Unapoongea unasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Unasaidia kwa kiasi kikubwa sana jamii yako. Unawasaidia vijana wako. Unawasaidia wajukuu zako wakue wakiwa wanaielewa nchi yao ya Kongo. Mna historia nyingi sana kuanzia Mobutu. Kabla hata ya Mobutu mna historia nyingi sana ya Lumumba, Mobutu. Wazee bado kipindi cha Lumumba mpo, eh? Mobutu mpo, Laurent Kabila mpo, Joseph Kabila mpo, Felix Tshisekedi mpo, na atakayefuatia baada ya hapo inawezekana mtakuwepo. Kwa nini mnaikaa kimya? Inawasaidia nini? Unakufa na kile ambacho kingesaidia watu, unakufa nacho, inakusaidia nini? Hamka, simama, hamka. Tena sauti kuingia ndani ya moyo, nasema hamka, simama, acha kukaa, punguza uoga wa kipumbafu, achana na uoga wa kipumbafu, simama uongee. Hauji kwa ajili ya kuhubiri chuki, hauji kwa ajili ya kufanya mambo ya kuchochea watu kwamba washike sasa kwamba bana waanze kupigana mapanga. Badala yake unasimama kwa ajili ya kusimamisha ile ambalo linaendelea kutokea. Unapopaza sauti wewe ndio inafanya watu wapunguze chuki, watu waachane na chuki. Saizi kama vile jinsi mnavyoona Wakongomani wenye asili ya Kongo na Wakongomani wenye asili ya Rwanda wanagombana kila siku. Ukabila unazidi kuongezeka, kwamba hawa sio hawa, wale sio wale, hawa sio nini. Tutaishia wapi? Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Mwene Jiba aka Loba H Mshima kutoka Mtindi Opata. Omrega wa asili 500,000 volt Mr. Wanted. Opata. Kumbuka aishi mpaka ishe. Tunasubiria inyeshe mpaka tuone, ili tuone wapi panapovuja. Bwana apewe byake. Bwana apewe byake. Tena hapo naongea kwa Kikongo kabisa kwamba Bwana apewe byake, byake. Oh, pata jina yangu utakuwa umeikosea sana usipotamka a a a a o o o o.
Kwenye majina yangu yote ambayo nimekutajia, unaposhindwa kutamka a, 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 o, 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 basi unakuwa bado hujapatia. Elvis unapendaga kuongea sana. Acha na vya kuongea sana. Bonyeza record stop hivi kwamba waache kuongea. Watu wameshachoka kusikia sauti yako. Ito umechoka?